Tamaa itawaponza muda si mrefu. Huyu mganga wa hiki kijiji akishirikiana na huyu mzee, wao kazi yao ni kuwaua watu wenye nguvu kwenye hiki kijiji ili wao wayakalie madaraka. Hivyo ndivyo wanavyofanya, na tayari wameshamuua mfalme ili wao wabaki wanatawala hiki kijiji. Na kwa kuwa tamaduni za hapa, mganga ndo huja na kusema mizimu imemchagua nani ashike kiti. Kwa hiyo hawa wanachokifanya ni wanacheza tu na akili za wanakijiji. Wao kwa kuwa ndo wanakaa kwenye mizimu huko, wao ndo wanapanga njama kinyume na mizimu inavyotaka kwa ajili ya matakwa yao. Uchu wa madaraka ambao viongozi wengi sasa hivi wamekuwa nao mpaka wanadanganya hata wananchi wao. Sauti haiko poa kidogo, lakini hebu tuende kidogo kidogo, tusikae bila burudani. Sasa baada ya wana kubahatika kumuua mfalme, wana hawakuishia tu kumuua mfalme, walikuwa wanamuua mtu yoyote ambaye wanamuona ana nguvu sana kwenye hiki kijiji, huenda anaweza akawaletea changamoto, iwe ni nguvu ya kichawi au nguvu tu. Kuna watu wengine hawawezi kuendeshwa kipuuzi kipuuzi. Bwana we, hii ni moja ya familia ambayo na wao baba alishafariki, yani wale wachawi walishamuua baba wa hii familia, amebaki mama pamoja na watoto wake wawili. Lakini pia pamoja na kubaki mama na watoto wake wawili, changamoto zimekuwa haziishi tena kwenye hii familia. Huyu mtoto ni mtoto wa miongoni mwa wale wachawi wawili ambao wanahusika na kuwaua watu wenye nguvu hapa kijijini. Anakuja kuwaletea ambush hawa kwenye shamba lao. Anadai hili shamba muda sio mrefu itakuwa ni mali yake. Mama anajiuliza, itakuwa mali yako vipi wakati shamba ni la kwangu? Shamba limekuwa la kwetu miaka mingi, inakuwaje mali yako? Mambo yalikuwa mengi kweli hapa, na akataka aheshimiwe, apewe heshima yake. Dogo anamwambia tukupe heshima we kama nani? Ulivyokuja hapa hujamuona mamangu, unalingana naye, ni rika lako, umemheshimu. Sasa kama umeshindwa kumheshimu mamangu, unawezaje kutaka heshima kutoka kwetu? Nisikize nikwambie, ukitaka heshima sharti na wewe waheshimu watu, si ndio? Wakapishana Kiswahili hapa. Sasa binti hamuogopi huyu. Unajua huyu kwa kuwa babake ni mchawi hapa kijijini, kwa hiyo anataka kuendesha watu kiasi kwamba waishi roho iko juu juu, yani wamwandafie. Lakini we hiki kitoto akimwandafii pote ya pote, mtakavyofanya na mfanye. Mmeshamuua mzee, mnadhani mtatutisha kitu gani? Mtuue na sisi wote mtumalize. Binti ameletewa mbambamba hapa, akarudi mbio mbio kwenda kwa babake kwenda kusema, baba umekaa hapa, mimi natukana, nadhalilishwa, lile shamba ulilosema utanipa, mbona wanalilima na wafuata wananiletea dharau. Hakuna aliyemsikiliza, ikaonekana anaongea vitu vya kitoto. Wazazi wakaingia ndani wakamwacha binti akiwa amekaa hapa, kaona we sio kweli, siwezi kuletewa dharau kinyonge nyonge na wale, kwani wana nini? Wakiwa wako njiani wanarudi nyumbani, wametoka shambani, binti huyu hapa tena kaja kuwaletea tena mbambamba tena. Mbambamba sasa hivi zilienda mbali, akampushi bi mkubwa akaanguka chini, na bi mkubwa kidogo hali yake ya kiafya sio nzuri. Katoto kalitaka kupambana naye, lakini sasa katoto unajua ni kadogo, kupambana na huyu ni ngumu. Kwa kenyewe kanatumia sana nguvu ya mdomo kuliko vitendo, kwa sababu kakipigwa kofi kanalala kwenye majani. Binti alimpelekea moto, alafu yule alivyoondoka, binti akamwambia dada yake, mbebe mama mpeleke nyumbani, mimi namfuata huyu huko huko kwa baba yake. Kama wazazi wake hawajamlea, mimi ngoja nikawaelekeze wazazi wake namna gani wanapaswa kumlea mtoto wao. So katoto kakaenda huko huko kwa yule mchawi, hakandafii chochote itakalokuwa naliwe pote lea pote. Oa kameingia kinyume cha utaratibu hapa, maana hapa ni sehemu ambapo wanakaa waganga wa hichi kijiji kama kwenye mizimu, alafu kiingia kuna utaratibu, kamevunja utaratibu. Kaingia akasema, nisikize nikwambie, sina haja ya kufuata utaratibu napokuja kudai haki yangu. Nisikilize nikwambie, iko hivi, mwanao amekuja shambani kwetu, ametutukana sana, ameondoka, ameona haitoshi, ametuvizia njiani, tunarudi nyumbani, amekuja kutuletea mbambamba. Na mbaya zaidi ni kwamba amempushi mamangu, ameanguka chini, na mamangu afya yake ni dhaifu hali. Hivi namna gani mnawalea watoto wenu? Mzee anamwambia, kwa hiyo hicho ndo kinakufanya unashindwa kusalimia, unakuja hapo unatufokea. Akamwambia, nisikilize nikwambie, hapa sijaja kwa heri, nimekuja kwa shari. Huwezi kunipangia ninavyokuja kutoa malalamiko, nije kwenye utaratibu gani? Nimekosewa. Ingelikuwa wewe. Mzee akamwambia, wewe huna adabu, hauna akili, hauoni kama sisi tumekuzidi umri, inabidi uje hapa kwa sababu gani hizo za kipuuzi zinakufanya uje hapa ukiwa umejaajaa kifua? Binti akamwambia, oh, unaona ni upuuzi. Nisikilize nikwambie, wewe kama umeshindwa kumlea mwanao kwenye maadili, unaniona mimi leo sina maadili kwa sababu nimeingia hapa, nimekuja kudai haki yangu, nimekupeleka spidi, unaniona sina maadili. Je, mtoto wako ambaye amekuja kututukana kule na kamsukuma mama yangu kaanguka chini, ye maadili anayo? Unasemaje kuhusu mwanao? Kitoto kikamwambia, ni vyema mlee mwanao, mkanye mwanao, usipomfunza walimwengu tutamfunza. Nimemaliza na naondoka. Katoto kakaondoka. Oya, kanajiamini yako. Mzee alitaka kukapiga kimbola hata akavunje miguu. Huyu mganga mwingine anamwambia, taratibu, kila jambo kwa wakati.
Usiende spidi. Ushamuua baba yake, unataka naye umuulie hapa taratibu. Dada akamkokota mama, kamfikisha mpaka nyumbani. Mama ana wasiwasi kweli na ule mtoto huko alikoenda. Hawa watu sio watu wazuri. Anaenda kupeleka ambush kwa ananiambia atarudi tu yule. Muda sio mrefu katoto kweli kamerudi mpaka nyumbani na kanamwambia dada yake, nimewafuata na nimeenda nimewambia kila kitu. Nimewambia hatuwezi kuvumilia kabisa udhalimu. Kwa nini watufanyia vitu vya ajabu? Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini wale watu ni hatari. Unajua wale watu wamemuua mzee. Usipokuwa makini unaweza ukashangaa maisha yako yanakuwa hatarini. Anasema sawa, hayo maisha yawe hatarini, yasiwe hatarini, sio vitu ninavyojali mimi. Dogo anaona kama mbwai na iwe mbwai barida. Kukaa kuandafia watu alafu maisha yenyewe ni magumu, haitowezekana. Hawa waganga ambao wamehusika kumuua mfalme leo imebidi wawaite wazee wa kijiji. Mganga mkuu anazungumza na wazee wa kijiji, anawaambia mfalme wao tayari ameshaenda kuungana na wazee wao, yani mababu na mabibi zao waliotangulia. Tayari mfalme ameenda kuungana nao. Na katika hii safari mfalme hatoenda peke yake, inahitajika damu ya kumsindikiza mfalme kufika huko anakoenda kukutana na wazee wao. Eti mfalme kafa, hawezi kuondoka peke yake, inabidi ipatikane damu ambayo itamsindikiza kunako hiyo safari ndefu ya huku ambako anaelekea. Mizimu inasema awamu hii itakuwa tofauti kidogo, inahitajika vichwa vya watu viwili, yani maana yake inabidi wachinjwe watu wawili, yani watolewe kafara watu wawili kwa ajili ya kumsindikiza mfalme huko mfalme alikoelekea kwenye umauti. Wazee wanasema mbona haijai kutokea kitu kama hiki kwenye kijiji chetu? Yaani tutake tena kufanya kafara ya kuua wanakijiji kwa ajili ya kumsindikiza mfalme, yani vipi tusababishe vifo kwa wanakijiji wetu? Akamwambia we kama nani unaongea, mizimu imeongea. Kumbe hawa wana hakuna vichwa vyovyote, sijui nini, damu yote inayohitajika. Wao wameshatekeleza mauaji. Kwa kuna watu wanawahofia hapa kijijini, huenda wao wana uwezo wa kujua, wana uwezo wa kuchimba chini wakafuatilia na wakajua kabisa kifo cha mfalme kinatengenezwa na hawa kwa sababu wana uchu na madaraka. So inabidi hawa watu wawili na wao wafe ili mambo yawe shwari. Unajua wakati mwingine ukijua kuna shahidi anaijua kesi yako, inabidi umwangamize yule shahidi ili asiwepo mtu ambaye anaweza akaja kukutolea ushahidi wa kuthibitisha kile ambacho wewe unakikwepa kisithibitike. Hiki ndo wana wanachotaka kukifanya kwa ajili ya kujilinda. Sasa hawa wazee wanasema sio utaratibu, wakaambiwa mizimu imesema nyie mnapinga kama nani, ondokeni mjue. Kunapokucha kuna mtu ataamka asubuhi, kunako mwili wake imekuja alama, ambayo hiyo alama ndo ishara ya kwamba huyo mtu ndo inabidi afe kwa ajili ya kumsindikiza mfalme kunako safari yake ya kifo. Oya, wazee wanaondoka wanasema huu sio utaratibu wetu kabisa. Kwa nini inakuwa hivi? Mzee yani haelewi kabisa. Anakutana na mwanae, mwanae anamwambia mzee, vipi? Mbona unazunguka hauongei, unaongea mwenyewe, nini kimetokea? Mzee anasema tumetoka kwa mganga mkuu, lakini vitu ambavyo vimetokea ni vitu vya ajabu sana, ni vitu ambavyo havijawahi kutokea. Mfalme kafa, ndio wote tunajua mfalme kafa, lakini anasema eti mizimu inasema mfalme ili aondoke akalale mahali pema peponi, inabidi wapatikane watu wawili ambao watakaomsindikiza mfalme katika safari ya kifo. Yani zifanyike kafara za watu wawili, vichwa vyao vitumike kumsindikiza mfalme. Dogo naye akashtuka, inawezekanaje? Hivi vitu havijawahi kutokea. Nimezaliwa kwenye hiki kijiji na sasa naelekea miaka 25, sikusikia kabisa kitu kama hicho kunako hichi kijiji. Why sasa hivi mje mtuambie story kama hiyo? Mzee anasema wewe unasema una miaka 25, mimi uzee wangu wote hii story ni mpya, ndio imetokea leo, na sijui kwa nini mizimu ya mababu zetu inahitaji hivi. Vijana, naomba uwe kimya, naomba usiongee chochote, kausha. Kijana anasema hamna, tunakausha vipi? Au huyu mchawi anashirikiana na yule mzee, wanataka wao wafanye hivi vitu kwa ajili ya manufaa yao wao binafsi, isije ikawa ni matakwa yao binafsi, uchu wa madaraka. Kuna vitu wanataka wafiche, wanatudanganya ni mizimu. Mzee akamwambia kaa kimya, miti nasikia, upepo unasafirisha sauti, hebu kaa kimya kijana, usije kuongea kitu kama hicho kabisa, usiongee hivyo. Tunaiheshimu mizimu ya mababu zetu, wale ndo wameteuliwa kama waganga wanaokaa kilingeni huko, wanaozungumza na mizimu. Usije kuongea kwa mtu, hebu ondoka, nenda ukafanya ulichokuwa unakifanya. Mzee akaona yasije yakasikika ikaonekana nimevunja sheria, kichwa changu kikahusika kumsindikiza mfalme kwenye safari yake ya kifo. Mzee akawa anazungumza na binti yake na anamwambia mpango alokuwa nao wa kuwaua watu wawili ambao wanawasumbua hapa kijijini. Na binti akawa anasema kweli mzee, na bora kabisa, na mimi nitakupa majina ya watu wawili ambao nataka uwaue kwa sababu Wananinyima amani, wananinyima furaha. Yani huyu sasa tageti yake anataka vile vitoto viwili ndo vife. Mzee akasema, we mjinga, ya unafikiria vitu vidogo sana, wale ni watu wadogo sana, yani ni vitu vya kitoto, yani mnakwazana vitu vya kitoto ndo unafikiria hao. Mimi nafikiria watu wakubwa, watu vigagula kabisa ambao wana uwezo wakanishinda mimi kufika kwenye malengo yangu. Kuna watu ni wajuaji, kuna watu wanaweza kufuatilia mipango mpaka wakajua mipango yenu ya sirini. Hao ndio naowafikiria ambao nikiwaondoa hawezi kunizuia mimi kukalia kiti nachotaka kukalia. Mzee target yake anataka akalie kiti cha ufalme, lakini kuwa mfalme sio issue ndogo. Kuna wanakijiji hapa, kuna wazee hapa kijijini ambao wanaweza wakaja kuleta hoja mpaka ukajikuta wewe haufiti kabisa. Kwa hiyo hao ndo wanaotaka waondoke, sio yao watoto wadogo ambao unakaa unafikiria. Vijana wakaanza kusimuliana ile story. Unajua wakati mwingine ukimwambia mtu mmoja jambo atamwambia mwingine na jambo litasambaa. Dogo anamsimulia mwamba, anamwambia amekutana na mzee na mzee amemwambia eti kuna mpango wa watu wawili watakufa kwa ajili ya kuwa kama kafara kumsindikiza mfalme kwenye safari yake ya kifo. Sasa inawezekanaje hivi vitu mbona ndio hivyo? Eti amesema mganga mkuu wa kijiji. Wale ni wachawi kabisa. Yaani kuna vitu vingine wanafanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wasijua wakati wanaizungumza hiyo story, hivi vitoto pia vilikuwa vinasikia. Vimesikia kila kitu na vikaona watu watakufa tena. Kwa nini watu wafe? Kwa wanataka watoe watu kafara kwa ajili ya nini? Unajua wale wachawi kwa wanataka watoe watu wawili kabisa kafara. Nasema hizi ni njama zao za kichawi. Wale washirikina wamekuwa ni watu wabaya kweli. Ona vitu ambavyo wanafanya. Watoto wamemaliza kuisikia hiyo story, wamemaliza kuchuma zao mboga, wanarudi nyumbani wakapike tembele wale, wamekutana tena na yule mtu ambaye anawasumbua. Mbambamba zimeanza tena, mbambamba za kutosha. Mbambamba za sasa hivi zikapelekea wakapigwa makofi. Binti akajaa upepo kinoma. Baada ya kujaa upepo akaja nyumbani tena kwa yule mzee, anataka kuja kumwambia tena, ameshindwa kumkanya mwanae tena, amemrudia. Wanakuja wanasikia mipango na njama zinazopangwa na hao wachawi, namna wanavyojadili ni watu gani ambao wanatakiwa wafe, kwa sababu hao watu ndo wana nguvu kubwa na ndo wajuaji, na hao watu ndo watakaowaletea matatizo. Wakati hao wakiwa wanajadili na mpango wao na namna gani watawekea alama hao watu, na hakuna mtu atakayeamka akajua kuwa hizo alama wameziweka wao, zaidi watajua miungu ndo imeweka hizo alama. Kumbe ni mambo ya kichawi tu wanafanya kwa ajili ya kuwazoofisha na kuwaua watu wenye nguvu. Kitoto kikasogea kikasema, oho, hatimaye nimesikia. Mmeona wachawi mlivyokuwa watu wa ajabu. Nyie nishawaambia ni wachawi watu wa ajabu sana. Kwa nyie mpo hapa kwa sababu nyie ni wachawi, mnatumia uchawi wenu kutaka kuwaua watu, si ndio? Tumewasikia vizuri. Mnawaogopa watu wenye hoja, mnaogopa watu wenye nguvu. Yaani vile unavyoona viongozi wakubwa wa serikali wanavyoogopa watu wenye hoja, wanavyoogopa watu ambao wanakuja na hoja mezani na wanaanza kufanya vitu vya ajabu. Ndio hivi hivi ambavyo inavyokuwa. Serikali nyingi sana zinaogopa sana wananchi ambao wanakuwa na hoja, na ndio maana watu wengi ambao wana uwezo wa kuwa na hoja, kujenga hoja kwenye serikali, hao huwa ni lazima wapotezwe, ni lazima wafe. Mabinti baada ya kuambia viongozi dhaifu, nyie mnatumia uchawi na kukwepa kukutana na watu wenye hoja, ndio maana mnataka kuwadhoofisha, wakaondoka. Wanafika njiani wanasema, lakini tulichokifanya ni kibaya. Vipi wale wachawi wakituloga wakati wakasema tusiogope kitu chochote. Juu ya haki unaogopa kufa. Unaogopa kufa kwa sababu ya haki. Nisikilize nikwambie, maazimio yetu ni yale yale. Twende kwenye kijiji tukawaambie wanakijiji wote mpango uliotengenezwa ni mpango wao washirikina, wanafanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Tuwasanue watu wajue kabisa kuwa wale wanataka kuua watu wasiokuwa na hatia, na hakuna chochote kusema eti labda mizimu inataka nani afe. Hakuna. Wanaogopa watu wenye nguvu na watu ambao wanaweza kujenga hoja. Oya, au wameachwa vichwa vinachemka. Itakuwaje kama wale watoto wataenda kuambia wanakijiji kuwa sio mipango ya mizimu, ni mipango yetu sisi binafsi kwa ajili ya matamanio yetu sisi binafsi? Akaambiwa usiwe na shaka, tutajua nini cha kufanya, hakuna kitakachoshindikana kabisa, kila kitu kitakuwa vile ambavyo sisi tunataka kiwe. Watoto walivyorudi nyumbani, walivyofika, wakamwambia mama yao nini ambacho wao leo wameenda wakakisikia, ni nini ambacho kimetokea. Lakini watoto wakaonesha kama hawajaenda kujionesha kwa wazee, kuwaonesha kuwa wamesikia. Mama akawaambia watulie, wasije wakaenda kusema kabisa, kwa sababu wakienda kusema itahatarisha maisha yao. Watoto hawajasema kama tumewafuata wale wazee na tukawaambia tumejua njama zao, ikabidi wamfiche bi mkubwa kwa sababu wanajua watamchanganya bi mkubwa na huenda anaweza akafa na pressure, kwa sababu wanajua hawa wana uwezo wa kuwaua hawa watoto.
Kulivyokucha asubuhi, watoto wakitizamana, wao ndo wametokewa na zile alama ambazo hizo alama ukionekana nazo wewe ndo unaenda kufa kwa ajili ya kumsindikiza mfalme kwenye safari yake ya kifo. Watoto ndo wamepatwa na hizo alama, sio wale wazee ambao walikuwa wamelengwa. Hawa wana wameona wakiwaua wale wazee wakawaacha hawa watoto, na hawa watoto wameujua ukweli, hawa watoto watakuja kueneza ukweli, ionekane wale walifanya njama na haikuwa issue ya mizimu. Sasa inabidi hawa ambao wameshaujua ukweli wao ndo wafe, alafu baada ya kuwaua hawa wale wazee nao watauawa tu. Watoto wakapagawa, wanajua kabisa sisi tumewekewa hizi alama kwa sababu tumeujua ukweli, ninatakiwa tufe ili tusiuseme ukweli, tunafanyaje? Kila wakijaribu kufuta hazifutiki. Kukakucha asubuhi, kijiji kikaitwa na wazee wakaambiwa na vijana wazunguke nyumba zote, waangalie nyumba ambayo kuna watu wawili watakuwa kwenye mabega yao, kwenye migongo yao wamewekewa alama. Kunavokucha asubuhi, mama haelewi, mbona msafishi hili eneo, kuna nini kinachoendelea? Ghafla watoto ikabidi tu wamchane mama yao ukweli, waseme mama, sikia, ukweli ni kwamba sisi tulijua njama za wale wachawi, na tulivyojua njama zao tuliwafesi na tukawaambia, kwa kuwa tumezijua njama zao tutaenda kuwaripoti kwa wanakijiji. Huwezi amini, kumekucha asubuhi, tumeamka sisi ndo tuna hizo alama ambazo inatakiwa watu waende wakafe. Kwa hiyo sisi ndo watu ambao tunatarajiwa leo kwenda kufa kwa ajili ya kumsindikiza mfalme kwenye safari yake ya kifo. Mama akasema haitotokea, haitowezekana. Kwa nini? Muda sio mrefu mama anamuona mganga wa kijiji anakuja, na mganga wa kijiji alivyofika akawakamata watoto kwa sababu mizimu inataka waende wakatumike kama kafara, kwa sababu wao ndo alama ipo katika mabega yao. Na huwezi kupinga, unapingaje? Vijana wamewakamata, wanapelekwa msituni. Walivyopelekwa msituni, vijana wakapewa ujani, ambao huo ujani ukiung'ata utatoka kwenye huo msitu, kwa sababu huu msitu hajawahi kutoka mtu salama. Huu msitu ndo una mashetani na majini ambayo yanakula kafara za watu wakiwekwa huku, alafu mnadanganywa eti ni mababu na mabibi zetu, kumbe ni ushirikina tu. Watu wanaingizwa kwenye huu msitu alafu wanauawa kishirikina, nyie mnadanganywa. Mabinti wakapelekwa katikati ya msitu. Walivyopelekwa katikati ya msitu pamoja na huyo mganga akiwepo, mama alitaka kuwafata wanaye, lakini kutokana na afya yake kuwa dhaifu hali alishindwa, akaishia njiani. Mama alivyoishia njiani, watoto wamepelekwa mpaka huko msituni, wamefikishwa katikati ya msitu kunako mti mkubwa ambapo ndo kafara huwa zinafanyika, wakafungwa na kamba ya kichawi na huyu mganga. Hapa tafsiri yake ni kwamba hauwezi kutoka hapa, yani hauwezi kutoka kwa sababu umezungushiwa na kamba za kichawi. Wazee wanasikitika sana kinachotokea. Hawa watoto baba yao aliuawa na yule mganga. Leo huyu mganga tena anakuja kuwaua watoto. Kwa nini anataka kuimaliza hii familia? Kwa nini hivi vinatokea? Wewe unaona ni sawa? Sasa nasema sio sawa, lakini sasa unadhani unaona peke yako? Wote tunaona, lakini sasa tunafanya kitu gani kwa ajili ya kukomesha hiki kinachoendelea? Hao unafanya hivi vitu kwa maslahi yao binafsi. Kwa nini uendelee kufanya hivi vitu? Wanaenda kuangamiza familia zisizokuwa na hatia, na sisi wazee wa kijiji tupo tunaangalia. Tutaendelea kuangalia huu udhalimu unaendelea mpaka lini? Kwa nini tusisimame tukaangalia namna gani tunaenda kukikomboa hiki kijiji? Kesho watakuja wanasema wanataka kuwaua watu wa wengine. Kesho kutwa watakuwa ni sisi tunakufa. Kama hatutosimama tukaangalia namna gani tunapambana na hivi vitu, tutakufa, tutaisha kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi. Lakini wazee wanaogopa kwa sababu jambo wamelishika wachawi wakuu wa hiki kijiji, huenda wanaweza wakawaua. Mama hakutaka kukubali kabisa swala la mwanaye kufa, ikabidi abebe upanga kama vipi aje apambane na huyu mganga wa kijiji, litakalokuwa na liwe. Kwa nini aache wanaye wanakufa pasipokuwa na hatia, eti kwa sababu wanaye wamejua ukweli wa ujinga ambao hawa wanaufanya, uchu wa madaraka waliokuwa nao, wanaogopa kuripotiwa kijijini, ndo wanaamua kuwaua wale watoto. We mama alipigwa upofu. Baada ya kupigwa upofu, bi mkubwa ghafla haoni. Hizi ngoma ni ngumu kweli. Binti ameleta mbambamba, kakutana na hao mabinti, kaleta miemko, mabinti wamemkanda. Alivyokandwa akaja kwa huyu mganga wa hiki kijiji, na alivyofika akaja kumwambia ameona alichomfanya yule mwanamke ambaye watoto wake wameingizwa msituni kama kafara. Anatamani na yeye apewe sehemu ya uchawi kidogo ili umsaidie kumlinda, kwa sababu kuna watu wanaleta dharau sana hapa kijijini. Binti akaambiwa na yule mganga, kwa kuwa umeona nilichokifanya, yani kwa kuwa umeshaijua siri yangu, basi nitakupa hili jiwe la uchawi, lakini usiende kulitumia vibaya, litumie vizuri na asije kuliona mtu yoyote. Hili jiwe ukiliamuru chochote linakuwa, na kwa kuwa nakuona ni mpambanaji, mtu mwenye roho mbaya kama mimi, wewe unastahili kuwa mchawi. Uchawi unataka watu wenye roho mbaya.
Binti akasema nashukuru, akakabidhiwa jiwe na akaambiwa chochote atakachokitaka akinuia kupitia hilo jiwe kinakuwa na hakishindikani. Watoto wameshafungwa kamba, siku zimekuwa nyingi, wanasema njaa inakuwa kali sana. Dada mtu anamlalamikia mdogo wake, anasikia kiu ya maji, anaona anakufa, anachoka, anaishiwa pumzi. Dada anamwambia, dogo anamwambia dada mtu, usiwe na shaka, anayekufa ni yule anayekiwaza kifo, lakini hebu tumfikirie mama yetu tulomwacha mtaani atakuwa na hali gani? Mama yupo katika nafasi gani? Ukimfikiria mama utamuonea huruma na hautowaza kuhusu njaa inayokusumbua sasa hivi. Binti anampa dada yake maneno ya kishujaa huku akiamini watatoka na hawatakufa. Sasa huyu baada ya kukabidhiwa lile jiwe la uchawi, sasa anaanza kulitumia kutaka kuwanyoosha wale waliokuwa wanampiga. Si mlikuwa mnanipiga? Alivyofika akampulizia hili jiwe na akanuia kwenye hili jiwe, akasema ewe jiwe mbadilishe binti awe chizi. Binti kageuka kawa chizi. Ewe jiwe mfanye akate mauno. Binti akaanza kukata mauno. Oya, hili jiwe lina nguvu, vyovyote unavyoliamuru, mgeuze awe kama mbuzi, ale majani kama mbuzi. Binti kainama kama mbuzi, kaanza kula majani mabichi kama mbuzi, alie kama mbuzi, akaanza kulia kama mbuzi, me me, ajipige makofi. Yani kila anachonuia kwenye lile jiwe binti anafanya. Binti akaanza kuomba msamaha, nisamee, niko chini yako. Akaambia usije kurudia tena, ondoka. Wakati anafanya hayo, mmoja wa vijana hapa kijijini alikuwa anachungulia na aliona, akajiuliza hili jiwe jeusi ni jiwe ambalo linakaa kwenye mizimu, huyu kalipata wapi? Au babake ndo atakuwa amempa, yeye anakuja kulitumia kutunyoosha, si ndio? Mwamba akawa anakimbia kijijini kuja kurudisha ripoti. Akakutana na huyu mzee, na hao wazee ndo wale ambao hawampendi yule mganga, wanajua kabisa kuna njama za kijinga zinafanyika. Kijana anasema, mzee, nimemuona binti yako akiwa anapelekeshwa na mtoto wa yule mchawi wa hiki kijiji. Huwezi amini, mtoto wa mchawi wa hiki kijiji alikuwa amelishika jiwe jeusi, lile jiwe linalokaa kwenye mizimu, na akawa anamwambia binti yako afanye vyovyote anavyotaka, na binti yako anafanya. Likamgeuza chizi, likamgeuza mbuzi, akaanza kula majani, akaanza akalia, akawa analia kama mbuzi. Yaani amemfanyia vitu vya ajabu kupitia lile jiwe. Lakini lile jiwe tunajua linatakiwa likae kwenye mizimu na anayepaswa kuwa nalo ni mganga mkuu tu. Kwa nini lile jiwe liko kwenye mikono ya raia alafu tunaanza kusumbuana, tunaanza kunyoshana kwa sababu ya lile jiwe? Mzee akajua kuna michezo inafanyika, kuna vitu vinafanyika haviko sawa. Kwa nini iwe hivi? Akanyoka moja kwa moja kwa wale wachawi na akaenda kuambia, unaona uchawi wenu mnavyoutumia, si ndio? Mnaona, mnajiona kama miungu watu, mnajiona mmekalia madaraka sasa hivi mnaweza kufanya chochote mnachokitaka, si ndio? Mmechukua jiwe jeusi, mmemkabidhi binti yenu, alafu binti yenu ameenda kulitumia lile jiwe jeusi kuwanyoosha watoto wetu, si ndio? Anawafanya watoto wetu wanavyotaka yeye kwa sababu mmempa lile jiwe la uchawi. Ndivyo mnavyotaka mtiendeshe hiki kijiji, si ndio? Unasubutu vipi kuja kuongea? Akasema unataka niongee vipi? Vyovyote mnavyotaka, mimi mwenyewe nataka baridi, ila hatuwezi kukaa tukavumilia. Mmeshafanya vitu vingi, tumekausha ile familia, mmemuua baba wa ile familia, mwachukua watoto wake mmewapeleka porini wakawe kafara. Tumekaa kimya. Mnataka nini kitokee? Mnataka mfanye nini? Bado watoto wenu mnawapa mawe ya kichawi waje wanyoshe watoto wetu, si ndio? Hatutaruhusu huu upuuzi uendelee. Mimi naondoka, lakini tunarudia tena, huu upuuzi hatutaruhusu uendelee. Oya, dogo alimuita na wakamuonya, wakamwambia tulikwambia hilo jiwe ulifiche. Kwa nini? Oh baba, sitarudia tena, lakini walikuwa wananiletea dharau. Mama anamuomba Mungu amsaidie watoto wake warudi, yeye ni kipofu. Jamaa anakuja kumtizama bi mkubwa, bi mkubwa anampa malalamiko, yule mganga wa kijiji ndo kamgeuza kipofu. Kwa sababu gani? Nilienda kutaka kudai haki ya wanangu. Kwa nini amewasingizia wanangu? Wanangu wameenda kule walikoenda si kwa sababu eti wameenda kwa sababu eti mizimu inawataka wawe kafara. Ni kwa sababu walijua njama zao mbaya, walitaka kuwaua wazee wa hiki kijiji. Wamewapeleka wanangu kule ili wanangu wasiuseme ukweli. Mzee akasema najua kila kitu kinachoendelea. Ghafla mganga akawatokea akasema mnachotaka kukifanya kitawagharimu. Akasema nisikilize nikwambie, hiyo gharama ndo tunaitaka. Nimeamua wale watoto uliowapeleka kule polini, ninaenda kuwafuata, naenda kuwatafuta na nawatoa polini na warudisha. Hakuna chochote utafanya. Oh, unapinga agizo la mizimu. Mizimu tamaa. Hakuna mizimu yoyote zaidi ni tamaa yenu na uchawi wenu. Huyu mama mnataka kumfanya nini? Mmemuua mme wake. Sasa hivi watoto wake mmepeleka porini. Umemtia upofu. Kwa nini unataka kudhoofisha hii familia? Alafu ni familia ya ndugu yake na huyu mzee. Ni familia yake kabisa. Kwa nini mnataka kuiangamiza hii familia yangu? Imekukosea kitu gani? Sikia, naenda porini. Iwe mbwai, mbwai, baridi. Wewe si mchawi. Nendeni mkafanye uchawi wenu na mjipange, ila mjue mimi polini naenda. Akaambiwa nenda uone, kwa sababu kifo kinapomuita mtu huwa hajui, lazima aende lesi, na huko lesi unakoenda unakiendea kifo chako.
Mzee kweli kaingia polini kuwasaka watoto wa ndugu yake ambao wanaenda kutolewa kafara baada ya ndugu yake kuuawa na huyu mchawi. Mchawi leo amekaa anasema, hey, mbona kuna alama ya hatari inakuja? Naona kama kamba nilizowafunga wale watoto za kichawi zimefunguliwa. Nini kinachoendelea? Ina maana tunaweza tukaumbuka muda si mrefu. Akasema hakuna chochote kitakachotokea, lakini kuna hatari kubwa inakuja. Mganga akaondoka, mzee akaogopa, akaona Mungu wangu, nini kitatokea? Mzee yuko polini tayari, kaishaingia polini na anasema Mungu nisaidie, naenda kuitetea haki ya wale watoto ambao wamefanyiwa uonevu, naamini wewe uko pamoja na wenye haki. Hajanyanyua mguu, mganga akafika na akamwambia unachokifanya utapotea, ujue kabisa kitakukwamisha na utakufa. Akasema niko tayari kufa kwa ajili ya haki ya wale watoto wasiokuwa na hatia. Mganga alimpiga kimbola akamgeuza tofali. Wewe mwamba kageuzwa tofali, mganga kateleza kaliacha tofali porini. Hivi ndivyo wanavyofanya, alafu nadanganywa eti oh, imekuwa kafara ya mizimu porini, kumbe akija na kufanyia vitu vya kimafia. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili ndio tutajua watoto watatoka porini au ndio imeisha. Vipi huyu alogeuzwa tofali atarudi tena kuwa mtu? Siko sawa wanangu, kidogo aldhofuli hali, ndio maana sauti unaisikia hivi na ndio maana mnaona kazi ya mzioni, lakini kidogo kidogo Mungu ana bless na tunarudi kwenye mfumo.